Nimekuwa nikiulizwa sana kwamba wakati wa kufanya matangazo tunatakiwa tutumie ile bajeti ya kila siku ama tutumie bajeti ya kiujumla, kwa maana ya lifetime budget, kwa sababu tuna aina mbili za kufanya bajeti. Kuna aina ya kwanza ambayo unaweza ukaamua labda kila siku utatumia kiasi gani, na kuna ile ya pili ambayo unaamua kwa tangazo, kwa muda wote wa tangazo utatumia kiasi gani. Ni miongoni mwa swali ambalo nimeulizwa sana, lakini jibu ambalo huwa natoa mara zote ni kwamba tumia daily budget. Daily budget ni aina ya budget ambayo itakupa matokeo mazuri. Kwa nini daily budget? Tukiweka daily budget hatujifungi sana kwamba tangazo letu litumie kiasi gani kwa muda wote ambao litakuwepo hewani. Badala yake sisi tutaamuliwa na matokeo. Tangazo nimeweka labda ni $5 kwa siku, ina maana kwamba kila siku itakuwa inatumia $5, tangazo linaendelea, tangazo linaendelea, ina maana kwamba ni muda wote ambao litakuwepo. Nikitaka kulizima nitazima, lakini ukitumia lifetime budget ni kwamba let's say uliweka $100 kwenye hili tangazo, ulikuwa una plan tangazo lako litumie $100 peke yake, utajikuta unatengeneza kitu ambacho pengine kitakukosti sana. So let's say tangazo Milan limeanza kukupa matokeo mazuri, matokeo mazuri, matokeo mazuri, lakini ile budget ikishafikia pale kwenye ile lifetime ambayo uliweka, ina maana kwamba litazima, na likishazima uje kutengeneza upya, ni shughuli inaanza mwanzo tena. Kwa hiyo unakuwa huna uhakika kama hilo tangazo litafanya vizuri ama litafanya vibaya. Kwa hiyo mara zote tumia daily budget, ni nzuri sana kwa matokeo mazuri. Lifetime budget haiwezi kukupa matokeo ambayo ni mazuri sana, yani itajifunga sana na bajeti yako itatumika kwa namna ambayo unaweza ukawa haujaiplani wewe ili uweze kupata matokeo mazuri. By the way, kwa mahitaji ya kujifunza jinsi ya kufanya matangazo kwa namna ambayo ni sahihi na mbinu za kipekee, niandikie DM nataka, then mimi nitakusaidia.